Bwana mtazamaji, karibu sana na tunakukaribisha na tunakualika kwa roho kunjufu kabisa kwenye show yako hii hapa ya Sat Media Sports Corner. Tunazungumza michezo. Ukiona watu wa michezo basi jua kabisa hapo ni Sat Media Sports Corner, tunazungumza masuala mazima ya kimichezo. Mimi naitwa Kione Hamis Mahuruku. Hapa nipo na ndugu yangu Gaddafi. Gaddafi bwana anahusika na mchezo wa masumbwi, mchezo ambayo ukichezea tu sura inaharibika. Kuna ndugu yangu mmoja anatembeaga anatumiaga neno anasema watu wanakuposonga, yani sura inaharibika dakika 0. Bwana Gaddafi ni aje mzee?
Salama sana, nashukuru.
Mambo ni aje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Hongera sana na harakati zako unazozifanya. Mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kumfahamu Gaddafi, Gaddafi ni promoter wa mchezo wa masumbwi, na ndio maana nimesema unawezekana ukamuona kama brother man fulani, unawezekana ukamuona jamaa fulani hivi sura yake iko nzuri nzuri hivi, lakini mzee anapiga mawe kichizi. Yeye mwenyewe mara zote huwa anawaambia huwezi ukamuona mchambuzi kama haujui mchezo wa soka, huwezi ukamuona mtu bondia kama haujui mchezo wa masumbwi, huwezi ukamuona mtu anafuatilia muziki sana, lazima huyo ile chakula cha roho kwa maana ya muziki atakuwa anaujua vizuri. Na ndio maana Gaddafi bwana, yeye amekuwa mtu wa mchezo wa masumbwi na akaamua yeye sio bondia, yeye akaamua kuwasaidia mabondia. Sasa huko kuna story nyingi aidha matapeli hizo zote mnazisikia Gaddafi, mapromota mnaitwa sana matapeli.
Yeah. Nasikia.
Kuna mapromota wengine wanaitwa eh?
Wao wanaitwa. Wanaitwa matapeli.
Wewe hili likoje kwako?
Ah, sina hiyo CV hiyo. Sina.
Hujachafua CV yako?
Hapana.
Wewe unaenda nao vizuri?
Vizuri.
Hebu mwambie mtazamaji Gaddafi huyu ametokea wapi, lakini Gaddafi huyu katika mchezo wa masumbwi, haswa katika kuupigania mchezo wa masumbwi, harakati zako kwanza zilianzia wapi?
Kastori sio karefu sana ila katamu kwamba pambano la kwanza ambao nilisimamia lilikuwa chini ya Njenje Sports Club Kigamboni huku huku ya mwaka 2020 ya kafanyaga la kwanza maeneo ya Sile, kaja kafanya la pili maeneo tena ya Sile, na mara ya mwisho kwenye Sile pale Njenje Sports Club, na pia nikaja nikafanya la tatu chini ya Njenje tena Sports Club ikiwa kama msaidizi wake maeneo ya Dege Center pale Kigamboni Atia Gardens. Kuna na lakini mkurugenzi wa Njenje kuna mambo akawa mengi kazi zake, lakini I was in love. No, I'm in love still na boxing. No, naupenda since way back, so nikasema siwezi kuiacha iende, yani kwamba i vanish in vain, kwamba ndo it's done, hapana. Kwao nikaingia katika harakati zangu mwenyewe na kuangalia namna gani I'll do a comeback. Umeona? Na kweli nimetumia karibia miaka 2 tena kukaa kimya na nimetengeneza ulingo wangu mwenyewe binafsi ambao kama walifanikiwa kupata bahati mwaka huu mwezi wa tatu tarehe 21 ambayo ilikuwa ni siku ya Idi, niliandaa pambano pale La Masia Village Kigamboni.
Okay. Na labda sasa kwa upande wako, kwa sababu watu wa masumbwi mnakuwaga na kauli mbiu zenu, na wewe kuna ile slogan yako unaitumia, acha zipigwe. Kwanza uliwaza nini ili kuleta ile taswira nzima ya acha zipigwe? Uliwaza nini?
Nakutana na mabondia wengi na wengi wanapiga sana simu, sawa, na kilio chao kikubwa ni kudhulumika. Dhuluma ikoje kwa bondia? Wanajua wenyewe katika zinazotokea, kama unavyosema, umesema mapromota matapeli. Kuna mwingine anatapeliwa na promota akakimbiwa, hajalipo, hajafanya nini. Wanavyosema mapromota huko, mimi sipo. Wengine wanasikia na wengine wanajionea labda refa, mwingine anasema promota huyu bondia wake hivi nini, apigiki, apigwi, utapigwa tu. Umeona? Kwa upande wangu mimi kwamba bondia hapa utabebwa na uwezo wako. Hapa abebwi mtu, hakuna mbeleko, yani hakuna star kwenye pambano langu kwamba wewe lazima ushinde kwa sababu ya jina lako. Hapana, hapa utachokushindisha wewe ni uwezo wako.
Acha zipigwe.
Acha zipigwe.
Bwana, hiyo ndio kauli mbiu ambayo anaitumia Gaddafi kwenye mapambano yake, ama ndio slogan yake, ndio anatumia, ndio nembo yake. Ukimzungumzia Gaddafi unazungumzia acha zipigwe. Hiyo ndio na sisi tunaenda nayo hivyo, acha tantalila bwana, acha zipigwe, si ndio bwana? Wewe ukiwa bondia kweli, basi Nenda kule tuone watu, acha zipigwe. Bwana Gaddafi, tumegusia hapo kidogo kwa upande wa mapromota kuwa matapeli. Wanasema biashara wakati mwingine inakuwa sio nzuri, na mtu yote anayefanya biashara manake target yake namba moja ni kupata faida, sio hasara. Pengine kwako wewe, kwa namna unavyofanya inakulipa?
Kwenye biashara ni investment ambayo mtu anakuwa na long term na short terms. Sasa kurupuka kufanya investment ambayo ulitegemea iwe ni ya short term, kumbe uliweka strategy za long term, utapasuka.
Unakula za uso.
Utakula za uso. Kwa hiyo mimi sasa hivi kweli target ni pesa, lakini katika misingi gani? Kwa hiyo mimi sitegemei faida ambayo mpaka niite faida kwa pambano hili la pili ambalo nitafanya tarehe 27, karibu sana usikose.
Yes.
Ya sitegemei faida kwa hivyo, lakini najua nitapata faida, lakini sio sasa.
Okay. Kwa hiyo unatengeneza njia.
Yeah.
Okay.
Naeka misingi.
Okay.
Yeah.
Lakini kidogo kidogo mambo yanaenda. Yaani ukosi kabisa ile amna amna.
Hapana, kwa sababu ukisema amna amna, ujue kupata bwana, yani sasa okay, leo mtu ananunua lori la milioni 700.
Ah, bwana Gaddafi.
Mtu anaambia trip yake ya kwanza ndio itamrudishia hela.
Hapana.
Kwani ajala?
Hata nyumba, mtu anaweza akajenga nyumba kwa milioni 200, lakini anaenda kupanga mtu chumba 40,000 kwa mwezi au 70,000 kwa mwezi.
Yeah. Ah. Yeah, ehe. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo mdogo mdogo.
Kwa kwamba kurudisha mabonde mdogo mdogo, kwamba okay niliweka kwamba kitu fulani sasa hivi sitanunua tena kitu hichi, sitafanya tena. Kwa hiyo naendelea, the more mapambano yanafanyika na gharama zile ambazo zilitumika kabla zitatumika. Kwa hiyo ni namna hiyo.
Tukizungumzia swala zima la tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2026, acha zipigwe season 1, mimi naita hivyo.
Sawa.
Zilipigwa pale. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026, acha zipigwe season 2, tunaenda kushuhudia tena. Utofauti wa season 1 ya tarehe 21 Machi na hii ya tarehe 27, tukianzia kwenye aina ya mapambano, kwa maana aina ya mabondia, idadi ya mabondia, hebu tuambie hapo kutakuwa na mchanyato gani hapo?
Sasa ni wa cha kusisitiza tu usikose, kwa sababu najifunza kutokana na makosa. Najifunza kutokana na kuboresha. Kwa hiyo kuna kama aliyekuwepo aliona upungufu tarehe 21 mwezi wa 3, basi mwezi wa 6 unaweza usiuone ule. Na mimi nilijua kuna sehemu moja na mbili tatu, singizie mvua ndio ilisababisha kidogo idadi ya watu. Okay, audience ilikuwa ni nzuri, nashukuru sana kwa waliokuja, japokuwa na hali yao ilikuwa vile, lakini this time around tutakuwa na hali ya nzuri na setting itakuwa nzuri zaidi. Nilipata hiyo changamoto ya setting kidogo, watu kuchanganyika, setting ya vipi ikawa shida kwa sababu ya mvua, watu kukimbia, matenti yalikuwa ya wengine ambao walikuwa huko nje ya tenti, ilikuwa ni shughuli, kwa hiyo pakawa hamna utulivu fulani. Kwa hiyo lakini this time kwamba setting za city, okay, kwenye ulingo pale palikuwa na mapungufu mawili matatu, nayo nimeyashughulikia. Na siyataje, but surprise kwa atakuja kwa ujua sasa hivi ulingo utakuwa lit sana, yani kwa ataenjoy bondia mpaka mtazamaji.
Okay. Na kipindi cha Machi 21 kulikuwa na idadi ya mabondia wangapi? Na hii ya tarehe 27 kutakuwa na mabondia wangapi? Ambao wote overall.
Palikuwa na boots 15, lakini kuna boots ambazo hazikuchezwa.
Okay.
I was disappointed, lakini sio kesi. Lakini this time around kuna boot 17 ambazo zitakuwa 34.
Kwa maana mabondia 34.
Lakini kuna mixed up like nilikuwa na tena na tamani hata ziwe 20.
Okay.
Kwa sababu mabondia ni wengi na hawapati nafasi.
Kwa hiyo nafasi hiyo ipo? Kwa hiyo rupo?
Na jaribu kuangalia kwa sababu kuna mabondia ambao wanahitaji games zikae YouTube ili waweze kupata game 4 waende kwenye box record.
Okay. Oh, kwa ajili ya box record. Okay.
Kwa hiyo patakuwa ambazo zitaingia box record zipo game 15 au zitakuwepo 17, au naweza nikaweka 15 za box record alafu 5 ambazo ni hawa debut au semi pro. Umeona, ili nao waendelee kupata games waendelee, umeona.
Okay.
Sasa tukiwa na limit ya game tu 15, maana nitakuwa mtu ana base na wale wapo professional tayari. Sasa ambao wameshacheza amateur inabidi waje kuingia, nani atapata wapi, watapata wapi hizo nafasi?
Okay.
No, kwa hiyo nilikuwa natamani niandike barua maalum kwa TPBRC kwamba mimi naomba mapambano yangu yatakuwa 20.
Okay.
Yaani ikiwezekana kwamba waje mapema siku ya pambano kuanzia labda saa 10, au mabondia wachache au mabondia wanaochipukia waweze kucheza zile za utangulizi, wapate platform, wapate kucheza kwenye ulingo wa kisasa mzuri, maana watu wanaishia kufanya mazoezi tu kwenye gyms chini on the floors like that, alafu mwisho wa siku unakuta bondia ni mzuri akiwa gym, lakini kumbe akiingia kwenye stage pale sasa kwenye ulingo, kwanza anapigwa tu na surrounding.
Okay. Za utangulizi zile. Wapate platform hiyo. Yes. Okay. Bana, vitu viwili hapa tumalize malize Gaddafi.
Yeah.
Face off itakuwa lini kama bado utaniambia, lakini pia mbali ya mabondia kwa upande wa burudani pengine labda huwa unaweka viudambwidambwi kidogo vya burudani vya kunogesha nogesha, kama vipo ni viburudani gani au burudani gani ambayo unatarajia?
Yeah. Hiyo ilikuwa ni surprise, lakini sio kesi kwamba nilikuwa tumewaza pata kuwa sitataja majina, either bendi baada ya mapambano au msanii fulani baada ya mapambano.
Ndio. Okay. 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 So kabla.
Baada.
Okay.
Tufanye kilichotuleta kwanza.
Okay.
Alafu baadaye
Sasa mtu kashapigwa ngumi mbili tatu kalamba mchanga, alafu niambie unaniwekea pale msanii gani sijui. Mimi nitakuelewa kweli Gaddafi?
Sasa tatizo tunaenda na muda.
Lakini kabla pale mimi niko kule, niko ndani kule naona kabisa yes, oh, mtu anavunja pale. Aha.
Bondia muda huo siku ya pambano, akili, mwili, nafsi, kila kitu kiko pale.
Wale watu washakula masanga yao pale sasa Gaddafi.
Wale sasa wale ndo
Si ndo mtu anaweza akaona kwanza amemuona msanii.
sasa pambano litaisha kesho. Kwa hiyo tulifanyike ya burudani itakuwepo.
Ila burudani ipo. Kwa kifupi tuseme burudani ipo. Kwenye face off kwa pale kwa tunafanyaje kwamba kuna inakuwa lini au bado hujapanga?
Itakuwepo ya face off, na kuna maandalizi ambayo naendelea nayo chini ya carpet ya. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku ya face off, na nilikuwa naongea na uongozi masuala ya kupima afya, nilikuwa natamani isiwe face off peke yake.
Yes. Okay.
Yaani nilikuwa natamani kucombine siku hiyo kwamba pawe na hiyo face off, wapime afya that same day.
Okay.
Ushaona?
Yes.
Alafu ikiwezekana pale pale nilikuwa namalizia baadhi ya vitu, labda ni mabango, ni tickets, kuepusha mabondia hii go and return, go and return, yani mambo yanakuwa mengi.
Okay. Okay.
Wapate muda kwamba tukimalizana hapo siku hiyo ni kukutana kupima uzito tu.
Okay. Tumalize sasa Gaddafi.
Yeah.
Tumalizie hii. Tarehe tayari tushaijua tarehe 26, tarehe 27 mwezi wa 6.
Yeah, 27, yeah, 27.
Itakuwa siku ya Jumamosi.
Yeah.
Labda kuna mkakati wowote wa kutoa tiketi mapema ama kuna maeneo maalum tayari umeshaandaa kwa ajili ya ugawaji wa tiketi ama uuzaji wa tiketi?
Kwanza mabondia wenyewe katika Pata Game mimi bado ni sina sponsors wengi, sina sponsors wakubwa, sina.
Yeah. Ndio.
And
Mimi nakuombea kupitia hii interview yetu. Basi mimi naamini utapata hii nani. Tuseme inshallah utapata tu.
yeah, inshallah, inshallah.
Yeah.
Umeona kwamba sasa nikanajaribu kwamba basi mabondia tushikane mikono, ma managers, makocha. Huyo bondia wako unaendelea kumfanyisha mazoezi mwaka mzima lakini hana game. Mimi sina uwezo, nina ulingo. Sawa, nina uwezo kwa kiasi fulani kuandaa pambano. Basi jitahidi usikose mashabiki 30.
Okay.
Usikose mashabiki hata 20, basi hata 10.
Mbinu ya ushindi. Okay, mbinu pia hiyo.
Umeona kwamba sasa mwisho wa siku mimi nisishindwe kukupa chochote kitu. See that? Kwamba at least bana umekuja na mashabiki 20, kuna 200,000, umekuja na 300,000, basi kuna kiasi fulani utaondoka nacho. Mimi nitabaki na kiasi fulani ambacho itasaidia kucover some management cost ambazo kuandaa pambano lile pale. Sawa. Kwa hiyo siku kwa mabondia ambao tayari washa kuwa noted like kwamba mimi nataka tiketi 50, mimi nataka 100, mimi nataka wapo wanachukua 100, wameandika nataka 100, huyu anataka 50, huyu anataka 40, huyu anataka 20, huyu brother wangu mimi sielewi, nisaidie 5, huyu mwingine hana kabisa, basi sawa. Umeona? Na wale ndio watakuwa na tickets mabondia ambao watacheza. Umeona? Lakini kwa Kigamboni huku patakuwa panapatikana pale pale La Masia Village ambapo ngumi zitafanyika. Zitafanyika pia, patakuwepo na pale Paradiso Hotel ambapo ndo tutafanyia press nadhani.
Okay.
Ndo niko kwenye confirmation za mwisho. Pale tiketi zitakuwepo. Just Vibe Mzambarauni Dege zitakuwepo.
Kwa Ray Gas zitakuwepo ticket, kwa Ngosha Aluminium, lakini vile vile upande wa huku kuja huku mjini zitatoka accordingly na mabondia watasuggest kutokana na maeneo yao.
Okay.
Umeona? Kwa sababu huwezi kumpa mtu tiketi 200 ambazo alikuwa ana target nayo. Lakini kwa sababu Kigamboni huku tayari kuna watu ambao wanakuambia wanataka kuja, ambao sio hawana hata bondia lakini ni wapenzi wa ngumi.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja kuona mabondia wapi. Kwa hiyo mwambie bwana sisi tuandalie siku 10, tuandalie sisi, kwa hiyo watajua pa kuzipata wapi. Otherwise na mimi mwenyewe personally nitakuwa nazo.
Sawa. Bwana huyu anaitwa Gaddafi, yeye ni promoter wa masumbwi, promoter wa masumbwi ambaye anapatikana maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Samani, samani. Malizia Gaddafi the friend you need.
Gaddafi the friend you need. Bwana Gaddafi the friend you need ndio promoter wa masumbwi, na yeye huwa ana slogan yake moja ama ana brand yake ambayo anatembea nayo inaitwa Acha Zipigwe. Acha Zipigwe ndio brand yake Gaddafi. Kwa hiyo ni swala la kumsapoti moja ya mapromota ambao mwenyewe kwa mujibu wake, hii video itunzeni bwana, tunatunza receipt. Kwa mujibu wake Gaddafi mwenyewe anasema yeye ni promoter ambaye hana lawama lawama na makando makando ya kudaiwa daiwa, ila wale wengine amewaweka huko ndio wanadaiwa daiwa au wana lawama ya kudaiwa daiwa. Sisi tunachukua moja tu kwamba Gaddafi ni kumsapoti kwa ajili ya show yake tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026 baada ya kushuhudia show ya kwanza ile ya tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2026. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku na muda wote hapa tupo wazi bwana, sisi ni kama sehemu ambayo duka liko wazi, yoyote anakaribishwa kupigwa story na sisi, kupiga story na sisi. Ndio maana Gaddafi kama hivi leo umemwona yupo. Neno moja la mwisho Gaddafi, tuondoke, mimi nishamaliza hivyo.
Karibuni sana. Namtegemea mengi mazuri, na mimi naendelea kumuomba Mungu kwa niaba ya sisi wote, sasa kwenye hii fani yetu ya ngumi ambayo tushachagua, basi mabondia jamani, mjitahidi kwamba hii mshaamua ishakuwa kazi, basi kila mtu aheshimu kazi yake. Muda, nidhamu unavyoambiwa huko, basi hata promoter nakwambia tafuta picha nzuri, kwa sababu mimi nakutangaza wewe pia. Nikikutangaza wewe natangaza brandi yangu pia. Unadhania masponsor watakujaje? Mambo yanakuja ovyo ovyo, mambo hayaeleweki.
Unaambia kuna mabondia wanachukua hadi wanapiga simu ya kitochi ili ndo wanapigia picha eti ikatengenezewe cover, ikatengenezewe poster.
Kwa hiyo tufanye kitu katika tufanye kitu katika userious fulani hivi, uone ukubwa wa jambo hili.
Lakini wakati mwingine Gaddafi, na mimi nikushauri kitu kimoja.
Yeah.
Hapa hapa tupeane makavu tu mbele ya kamera.
Yeah,
Wakati mwingine kama unaweza, basi hebu hao mabondia wagharamie wewe picha zile za kupigwa, waende kupiga wao.
yes.
Kwa sababu mimi nimeona zile picha, kuna mabondia picha wametuma kweli, mtu kapiga na kasimu kadogo dogo, mimi nimeona.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine hii naye, lakini ndio tunasema are they willing, kwamba na wao wako tayari?
Issue sio tu kwamba kumgharamia. Kwamba picha tu studio ni shilingi 3,000. Serious kwamba wewe ni ngumu unazozifanya, unafanya kila siku mazoezi, unashindwa 3,000.
Unakula ile budget ya msosi.
Unashindwa kuwa na picha yako. Au utakuwa uko serious bro.
Bana, tumemaliza hivyo bwana, tukisema ting tapa ting kitu baada ya kitu. Waya se.